Nilikufahamisha kwamba nitakuwa na mtu mzima Nay wa Mitego True Boy 966 kutokea Dar City, sio? Ni aje brother?
Shwari, leta habari.
Fresh kabisa.
Mimi niko poa, leta habari.
Au vipi? iFAKARA kwa mara nyingine. iFAKARA jamaa nakuelewa sana.
Nimeamua nimalize zile sehemu ambazo nadhani tulikuwa hatujafika. Tuliweka historia iFAKARA mjini mara mbili, kitu ambacho kilinipa nguvu mara mbili yake, na tukasema kuna muda mzuri ambao watu watakuwa wametulia, kila mtu atakuwa na time ya kutaka kuenjoy zaidi.
Yes.
Turudi tena, tumepata maombi mengi sana, lakini niwaahidi this time tunafika huko ambako hatukufika, kwa sababu na imani kwamba mashabiki wangu wanahitaji kuniona long time, long time. Panapo nafasi tunatakiwa kuwafikia, ijapokuwa sometimes muda unabana, lakini tumeamua tufike huko tunakofika. But iFAKARA mjini tawaambieni.
Nini ambacho kitafuata?
Yep.
Jamani, Nay wa Mitego yuko hapa ndani anasikika moja kwa moja kupitia 89.5. Watu wetu wa Njombe pale wanasikiliza, lakini Mlimba jana juzi nimezungumza hapa kupitia CRBT watu wa Namawala, ratiba inakuja shilingi 5,000 pekee za Kitanzania, na Mlimba ratiba inafuatia hapo shilingi 5,000, lakini Mngeta pamoja na Mbingu 5,000 pekee ya Kitanzania. Nay anasema anajaribu kufika jirani na mashabiki wake ili kuwapa kila kitu kitamu.
Yeah, sure.
Bana, idea ya wimbo pale kati patamu ilitoka wapi?
Ilikuja tu from nowhere. Unajua mimi ngoma zangu nikiwaga studio zinakujaga tu from
Mimi nakufuatilia sana kwenye Instagram yako.
Yep.
Maana nimeona haya bwana, na mambo mengi sana brother.
Unajua kila mtu kwenye kazi yake anakuwa na ubunifu wake. Mimi kitu ambacho naweza kuambia watu wanaweza wasiamini, na mwaka wa 5 sijawahi kuandika wimbo. Ngoma zangu zote nikiwa studio na freestyle, nyimbo imeisha.
Okay.
Huwezi kuamini. So ni nyimbo ambayo ilikuja from nowhere, nikafanya chorus ya kwanza nikaona sikuielewa, baada ya siku 3 nikarudi studio nikapata chorus nyingine. So ni vitu ambavyo vinakujaga kwa sababu tayari ndio kazi yangu na ndio talent ambayo Mwenyezi Mungu kanijalia.
Unavyosema mtu kwenye Instagram yako uliposti kama siku 3 au 4 zilizopita kwamba hakuna mtu ambaye anakuchagulia aina muziki wa kufanya.
Yeah, for real. Na haiwezi kuja kutokea.
Basata,
Basi hata hawawezi kunichagulia muziki wa kufanya.
lakini amesema kwamba uliomba radhi kwamba bana.
Unajua unapofanya kitu kuna mamlaka ambazo zinakuwa zimekuzunguka kufuatana na kitu ambacho unakifanya au biashara ambayo unaifanya.
Okay.
Endapo watahisi kwamba kuna kitu, kuna mipaka umevuka, na mkakaa chini mkaona kweli labda kuna mipaka uliovuka, unatakiwa ku apologize kwa sababu kuna watu ambao wanasikiliza, kuna watu ambao walilisikia kwamba watu wamefanya maamuzi fulani. So sio tatizo, haimaanishi kwamba anapangiwa mziki wa kufanya. Never, na haiwezi kuja kutokea.
Uhusiano wako kati ya wewe na WCB, mara kadhaa amesema wewe ni kama familia moja na Diamondplatnumz.
Yep.
Mahusiano yenu yako jikoje?
Sisi tulianza ushikaji, mimi na Diamond tulikuwa washikaji, ikafika time tumekuwa family, tumekuwa ni ndugu, tumekuwa karibu, pia tumekuwa ni wafanyabiashara ambao tuna share vitu kibao, naweza nikasema hivyo. Alafu pia mimi na Diamond tunashindana maendeleo. Hiki ndio ambacho huwa tunajivunia always.
Saka hera.
Yep.
Okay.
Yeah.
Bana cutie ya jambo.
Yuko poa, yuko poa. Amenimiss sana tangu tumeondoka, ameshanimiss sana.
Hajamisi mama mtoto.
Anammiss mama, lakini sidhani kama anammiss kama anavyomiss babake, kwa sababu ndio nimemlea mpaka saizi.
Ila mimi kwanza nikupe hongera sana bana.
Bwana, nashukuru sana bwana.
Kwa sababu umemchukua katika kwa umri huko, kwa wakati ule mimi nilikuwa nafuatilia alikuwa mdogo sana.
Ya, alikuwa mdogo sana.
Watu wakasema hawezi kukua.
Yeah. Alisema nitamrudisha.
Hawezi kukua. Maana kina mama Kambo nao.
Yeah, sure. Wanakuwaga tatizo kidogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ni kweli nilimchukua akiwa mdogo, watu waliongea sana. Alikuwa na miezi miwili kama na wiki 2-3 hivi.
Okay.
But this time anaenda mwaka wa pili sasa, mwezi wa 10 tarehe 28 atakuwa anatimiza mwaka wa pili. Kati ni mkubwa saizi.
Ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, ana afya, anamjua babake, anampenda babake, anampenda bibi yake. Huwa anatamani nadhani kumjua mama yake siku moja.
Ulipasuliwa gari lako lilivunjwa kioo cha nyuma kutokana baada ya kutoa ile shika dabu yako.
Yep. Shika adabu yako.
Bana, kwa nini unagusaga sana? Maana kasikia moja kwenye shika dabu yako naambia bana, mara si jogoa wiki mara nini. Maana
Unajua siku zote mimi huwa nafanya mziki wa watu.
kwanza wewe unafanya utafiti yale mambo unazungumza kabla ya kuyaimba.
Na ndio maana nikakwambia hivi, huwa nafanya mziki wa watu. Nafikiri chochote ambacho nilikiimba mle, bahati nzuri 80% vimetokea na watu wameviprove kwamba kumbe inawezekana alichokuwa anaongea kina ukweli. Tumeona habari ya Wema mara hivi, tumesikia Shetta mara hivi.
Alafu siku ile tisha siku mbili zimepita tukasikia oh hamna kitu.
Hey, kitu.
Hapo katoa pole bana pole leo.
So mimi nafanya mziki wa watu, ndio maana huwa siaminigi mtu kunipangia mziki wa kufanya.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi baada ya kuachia, maana I mean Saka Hera umetoa, lakini umekuwa ukiachia nyimbo zingine unaziachia bila promotion, zingine unaziandaa zinakuja fresh. Hii inatokana na nini labda?
Yeah. Wanasema sio kila wimbo unatakiwa kuweka nguvu ambao unatakiwa kuiweka kwenye nyimbo zingine.
Okay.
Kuna nyimbo zingine unaona kabisa kwamba hapa kuna gap. Hebu ngoja niwape watu kitu fulani kwa ajili ya kuziba ile gap. And then baada hapo tunakuja na ile nguvu ambayo watu wameizoea kwamba Nay akiachia wimbo basi inakuwaga ni shughuli nyingine tena. So ni hivyo kwa sababu mwaka huu pia nafikiri tutakuwa tuna nyimbo nyingi sana za kuachia. Ndio maana tumekuwa tukiachia hii ina nguvu ya promotion, hii kidogo tunawaachia watu kama itaenda sawa, kama watu watabaki kusikiliza sawa, watu wa media wakisukuma zaidi sawa, inakuwa hivyo.
Okay. Siku moja kwenye ngoma yako hii ya Saka Hera ilikuwa niko naye hapa kwenye top 20, ilikuwa imefanya vizuri sana, na jamaa akasema mbona Nay wakati ule na Basata ule mvutano kidogo.
Yeah, sure.
Wakasema jamaa mbona nyimbo kama Saka Hera ni fresh, yani inamgusa mtu na ngoma imepita fresh, kwa nini asitembee katika miondoko hii?
Kiukweli kabisa watu wasahau kitu kimoja kwamba huu muziki ambao unaletaga kelele nyingi ndio muziki ambao umenitoa mimi. Ndio muziki ambao nikikaa muda mrefu bila kufanya watu wasema tumemiss michano, tumemiss michano, tumemiss michano.
Maana siku ile kwenye kama ile ya zamani ya una ndoto za kwenda Ulaya, kata passport na visa.
Unaona vile tukikaa muda mrefu wao pia wanasema tumemiss michano na waleteaga michano kama hiyo. So kuna kipindi nafikiri tutakuwa tunapiga kimya kidogo kama saa hizi. Tunaendelea kuwapa muziki mzuri.
Nafurahisha sana Nay. Lakini Nay anasema kuweka mali nyingi nje, kwa mfano mashabiki wako unaonyesha sana vitu vyako, mali za thamani, ukiwa na cuties na nini, na kale kabasi kina cuties bado kapo au ushakauza
Yep. Yep. Ipo, siwezi kuuza ile gari, ni kwa ajili ya watoto wangu kwenda shule.
au vipi?
Yeah.
Kuweka mali hadharani unafikiri unatoa motisha kwa vijana au unawakatisha tamaa vijana?
Mimi nadhani mimi ni mfano mzuri sana kwa vijana.
Okay.
Nakumbuka kwa mara ya kwanza nimekuja Ifakara kama miaka 6 iliyopita kama sikosei. Nishai kufika huko ambako tunaenda nafikiri kesho kutwa panaitwa Mbinga. Kama miaka 6 hivi, long time. Nilikuwa ni msanii ambaye naungaunga. Umeona? Nilikuwa naungaunga kama watu wanakumbuka ile hali ambayo tulikuwa nao, sio ambayo tunayo leo. Sio ambayo leo tunafanya kile ambacho tunakitaka.
Okay.
So ni mfano mzuri kwa vijana kwamba hutaki kukata tamaa. Kila kitu kinawezekana. Nilikaza, nilikatishwa tamaa, sikuwahi kukata tamaa, nilipambana. Mwenyezi Mungu amenijalia kidogo. Kwa nini nisikionyeshe kwa ajili ya kuwaonyesha vijana wenzangu kwamba inawezekana? Hakuna kinachoshindikana. Hakuna mtu alikuwa anategemea siku moja naweza nikaa kwenye top 3 au top 5 ya wasanii wanaofanya vizuri Bongo.
Wanafanya vizuri Bongo si.
Hakuna. Hakuna mtu alikuwa anategemea kuwa nitawekwa kwenye list ya wasanii watatu au wanne ambao wanamiliki mkwanja kwa kibongo bongo. Hakuna mtu alikuwa anategemea. Kila mtu alikuwa anaona Nay mbona kama muuni tu.
Stories za kwamba msanii anapokuwa amefanikiwa watu wanasema oh jamaa anafanya biashara haramu. Hizi ulishakusikia tuhuma kuelekeza dhidi yako?
Mimi nadhani ni mmoja kati ya watu ambao wanapata hizo tuhuma.
Wakati fulani ulichukuliwa na kupelekwa kituo cha polisi, nini ilikuwa tatizo?
Mimi nafikiri watu wanatakiwa kutambua kwamba mziki ni kazi.
Ndio.
Mziki ni biashara kubwa sana na ina mkwanja mrefu, ina hela nyingi sana sana. Wanakuwa na wasiwasi na maisha ambayo tunaishi. Wakisikia mtu ana kagorofa, mtu anamiliki Prado, mara sijui ana Range, ana nyumba mbili tatu, kidogo wanakuwa na wasiwasi. Lakini naomba watu watambue, hata serikali iendelee kutambua kwamba mziki ni kazi, unalipa na una hela.
Kweli kweli.
Sio kidogo. So yoyote anayefanya mziki hatakiwi kufanya masiara, anatakiwa kuwa serious.
Miaka kadhaa imepita sasa hivi tangu uachie muziki gani.
Yep.
Kenya mpaka leo anadai muziki gani inafanya vizuri sana kwenye radio. Siri yake nini?
Kwa Kenya mziki ambao wimbo ambao ulinitambulisha zaidi mimi ni mziki gani? Ni kweli kabisa. Lakini wimbo ambao still mpaka leo unafanya vizuri kwa Kenya, kwa tathmini ya size ambayo ninayo, na show ambazo nazipata nyingi kwa Kenya. Nafikiri mimi ni moja kati ya watu wachache ambao washafanya show kubwa sana Kenya kama msanii mmoja peke yake kutoka Tanzania. Ni wimbo wa Kadumba na Shika Adabu Yako. Ni ngoma ambazo ndio still zinafanya vizuri sana Kenya, kuliko ngoma yoyote ile naweza nikasema. So hii ni dalili nzuri na inaonyesha kwamba kuna muziki ambao hatutaki kuacha kuufanya.
Yeah, okay.
Yeah.
Mimi nakufuatilia sana, ndio maana maswali yangu naona titi titi.
Yeah, sure.
Nipo nafuatilia sana.
Kiukweli kabisa nishapita kwenye interview kadhaa kadhaa mikoani. I think ina enjoy zaidi kufuatana na maswali ambayo wanakutana nayo.
Maswali au vipi?
Yeah, for well.
Haya, sasa hivi hatujapata video ya Mapenzi Pesa au Kupetipeti. Kuna tatizo?
Kipindi kile unajua kulikuwa kuna pilika nyingi sana. Diamond alikuwa akienda huku, mimi nimeenda huku.
Ndio.
Tukija kukutana da tuna siku mbili au tatu za kukaa tu. Tukipanga ratiba ya video, amesafiri na mimi nimesafiri. So tulishindwa kufanya ile video, lakini kwa mwaka huu, kwa sababu tayari tushazungumza kwamba tulikuwa tunafanya album ya pamoja mimi na Diamond.
Okay. Ndio.
But kwa muda huu kidogo tunatoa gap, tutarudi na ngoma kubwa ya pamoja, na tukiangalia mazingira ya album kuuzika, basi tutaachia album ya pamoja mimi na Chibu.
Zile collabo za kimataifa ambazo walizungumzia zilifikia wapi?
Collabo zipo. Collabo zipo na ngoma tumeshazifanya zipo ndani. Nafikiri tukipata nafasi nzuri, tukitoka nje hapa tutaingia kwenye gari, utazisikiliza na kuwathibitishia wananchi kwamba zipo, lakini tunatafuta timing nzuri. Unajua muziki ni biashara na ni timing. Tunatafuta timing nzuri, tutawachapa nazo tu.
Mmoja akasema, nimesikitisha sana kwa kweli na stories za Nay Mitego na Mr. T. Nini kimehappen? Nimsikia manager siku moja nilikuwa namuona kwenye interview moja, nikaona manager akasema mimi sitaki kuzungumzia sana hilo.
Yep.
Sitaki kuzungumzia sana, lakini nilikusikia kwenye interview moja ukisema yani hauamini kama kutokuhudhuria show inaweza ikawa sababu ya wewe na kukosana na Mr. T wakati mmekaa muda mrefu.
Yep. Yeah, sure.
Tatizo nini?
Mimi huwa naamini kitu kimoja, ukiwa kama mlezi, mimi ni mlezi.
Ndio.
Mimi ndio nimemleta kwenye industry Mr. T. Watu walikuwa hawamjui. Watu wameanza kunifahamu before Mr. T. Nilikuwa nafanya kazi na Jalaman Touchable ambaye ndio amenitoa, nikafanya kazi na Mazuu ambaye pia tumefanya kazi pamoja tukafika mwisho. Ikafika time nikakutana na Mr. T Songea, nikamwambia njoo mjini. Una touch nzuri. Hakuna mtu alimwamini, lakini mimi nilimpa kalia yangu na tukasema tutafanya kazi, tutafika. Tumefikia hapa. Ni age ambayo nafikiri ukiwa kama mlezi umemlea mtoto, kuna age fulani hivi ya miaka 16, 17, foolish age watu wanasema, watoto wanakuwa wanasumbua sana. Anahisi amekuwa, anahisi sasa hivi mimi naweza kujitegemea.
Atakusikia watu watamtumia sauti hiyo.
Nasema hivi always, hii ndio kauli yangu. Hii ndio kauli yangu. So mtoto akifikia umri huo nafikiri unatakiwa kumwacha. Wanasema mtoto akililia wemba mpe, ukimkata atajua kwamba ndio maana mzazi alikuwa ananikataza.
Kutengana kwenu kutasababisha usifanye tena kazi na Mr.
Nafikiri
T?
huwezi ukasema, wanasema mtoto akichafua mkono huwezi ukaukata.
Kaka Nay bwana.
Unausafisha, unaendelea ukiwa kama mzazi.
Maisha yanaendelea.
Sidhani kama mi nimekuwa ni adui kiasi hicho. Sidhani. Akihitaji kufanya kazi na mimi. Free Nation ni sehemu ambayo tunasema inaitwa Mtakuja. Pale analelewa yoyote yule, ni sehemu ambayo inalea vipaji. So yakimshinda anaruhusiwa kurudi nyumbani, pale ni nyumbani.
Jamaa anasema namkubali sana Nay aendelee kuachana bana pua. Akasema sasa Nay, maana kwenye faili, amini kwenye video ya Shika Dabu Yako, kuna faili amini Stand Back la Mokera Diamond ukampiga na pembeni. Mzee vipi kwa sababu WCB ukamwona mtulia kidogo.
Unajua naweza kusema hivi, sijui niseme faili lake linatakiwa kuwa kubwa sana, lile lilikuwa dogo.
Bado muda wake bado.
Au niseme kwamba siku zote unajua uswaiba upo kidogo, inabidi umkumbatie ndugu yako. Kuna mawili, kuna kwamba labda kwa sababu ya uswaiba uliopo au faili lake ni kubwa sana linaweza likaja baadaye.
Maandalizi yako ya show sasa kuelekea huko, nini ambacho naambia mashabiki ambao wanakusikiliza vizuri sana sasa hivi?
Kitu ambacho naweza kuambia, long time sana sijafika huko, miaka mingi sana. Najua wengi labda hawana imani kama nitafika, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata nguvu na pumzi na nafasi ya kuzungumza kwenye media kama hivi. Kwa ambao wanatusikiliza, wawape taarifa na wengine kwamba I'm in a building.
Yes.
Bwana, leo tutakuwa tunakiwasha na sehemu zingine zote, tuna maandalizi ya kutosha. Niko na timu nzima, team 966, team True Boy, tuko wote, niko na meneja wangu, niko na wasaidizi wangu, tuko na timu kubwa tu.
Yes.
So watu wajiandae, nafikiri tutakuwa tunaweka historia. Huu ni mwanzo wa kufanya Diamond na yeye aje huko, ni mwanzo wa kumfanya Alikiba na yeye aje huko ambako tunaelekea.
Ile historia ambayo tutaenda kuiweka kwenye sehemu zote ndio itakaosema wasanii wengine sasa wafike, kwa sababu nina imani huku ndiko kuna mashabiki wetu wa ukweli.
Mmoja akasema bana, hebu tufanyie la kapela, wanatetemeka.
Bwana, hii ni ngoma ambayo ina historia kubwa sana kwangu, sana sana sana. Ni ngoma ambayo imenitoa, naweza kusema nikiwa na Jalaman. The two boys in the building. The two boys in the building. Hey. Hey, I say sitaki elimisha, sitaki fundisha, wala sitaki potosha, ila nataka wakosha hivi. Utajisikiaje siku napewa taarifa mwenyewe unathibitisha kwamba babako kuwa jasiri, acha woga baada ya moto ni the True Boys in the building bwana. Baadaye tukutane pale lile pale kesho tena, kesho kutwa mpaka siku ya Jumapili, patakuwa panawaka moto.
Bwana, mimi naitwa Keneth Ngamoga. Japokuwa atasema Nay wa Mitego bwana, presenter na mwingine ampiga simu kwenye interview, da mchizi apokee simu vipi brother? Bwana tukazia namna hii bwana.
Mimi nafikiri sio kwamba huwa sipokei simu. Napenda kutoa ushirikiano kila media ambao nina imani na support muziki wangu, wao ina support muziki mzuri. Lakini nafikiri kuna time tu mimi kidogo baadhi ya media za nje ya Dar es Salaam hazijanisoma kwamba ni mtu ambaye huwa nalala asubuhi. Mimi huwa napenda kukesha studio always. So muda ambao mnakuwa mnanipigia mimi nakuwa labda kidogo nimeangusha. Duke ni shahidi. Duke ni shahidi mzuri sana, anafahamu kiasi gani mimi nakuwa ni mvivu kidogo kwenye swala la kulala, lakini sio mbaya. Kuanzia hivi sasa tutakuwa tuna ushirikiano wa kutosha, nafikiri ratiba yangu nitakupa.
Lakini pia ulikuwa una nini, lakini sisi tulikuwa tunakupata fresh yani.
Yeah, sure.
Ila kwa sababu tunasikia wengine wanalalamika na nini.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Tukasema wasanii kwa sababu sisi tuna support wasanii kile pale ambacho wanakifanya ili kufikia siku moja muziki wa Tanzania ufike mbali.
Yep.
Tunaona sasa hivi ngoma nyingi sana tunashuhudia kwenye mataifa, ukisikiliza redio za Kenya kiasi kikubwa sana ngoma za Tanzania zimechukua nafasi kubwa sana.
Ufikie sehemu ya Yep. Yep.
Sasa hivi nimesikia mmoja alikuwa analalamika juma lililopita kwenye Facebook kwamba kwa nini wasanii wa Tanzania wanalipwa hela nyingi kushinda wale wa Kenya.
Yeah, ni kweli.
Ushakusikia hiyo?
Yeah, ni kweli. Yeah, nimesikia.
Kwa hiyo sasa nafikiri muziki sasa hivi umefikia mahali pazuri.
Unaenda mbali.
Vijana ambao wana ndoto labda kufanikiwa kupitia muziki unawaambia nini ambao sasa hivi wanajaribu?
Yeah, kabisa.
Maana anasema wasanii wakishakuwa wakubwa bana, kuvuta wadogo hawataki kwa sababu ukimvuta unaweza kuona akakupita.
Kitu ambacho mimi naweza kuongea kwamba kwanza kabisa, kama umeamua kufanya mziki, fanya mziki serious.
Okay.
Mziki ni biashara, mziki ni utajiri, mziki ni maisha ambayo yatakufanya watu wakuheshimu na familia yako ikuheshimu. Kama umeamua kufanya mziki, fanya mziki serious. Nafikiri unaweza kuona mifano mizuri kupitia sisi. Kudharaulika, watu kukuona kama wewe kichaa, kufanya nini, hivyo ni vitu vya kawaida. Kaza, usikate tamaa, jifunze. Mziki unalipa, mziki unaweza kukutoa sehemu fulani na kufanya maisha mengine. Pia kusema swala la kudharau labda au kutokuwashika mkono wasanii, nafikiri hili ni tatizo kwa baadhi ya wasanii, kwa sababu kwa mfano mimi siwezi kufanya mziki milele.
Ndio.
Lazima niwe na watu nyuma yangu ambao nitakuwa nimewasukuma kufika sehemu fulani, nafanya biashara zangu zingine, lakini mziki unaendelea kuniingizia kupitia watu ambao nimewasukuma kufika sehemu fulani.
Okay.
So kwa upande wangu mimi nikiona msanii mzuri, huwa namtolea macho, kwa sababu unajua msanii mzuri ni biashara. Kwa sababu kwanza kabisa na label ya Free Nation ambao pia ni studio, tayari industry tunaijua vizuri jinsi ya kupush.
Okay.
So hili ni swala ambalo liko wazi.
Yes.
Kama kuna sehemu ambazo tunapita, kutakuwa kuna wasanii wakali wazuri ambao naona kabisa ni biashara. Mimi sio muongo. Kama huwezi nitakwambia tu huwezi. Kama unaweza nitakwambia sawa, tunaweza tukafanya kitu. Nafikiri nani mimi?
Sasa hivi upo chini ya usimamizi wa nani?
Mimi nafanya kazi na management ambao ni team. Tunafanya kazi tukiwa kama team.
Kama team.
Tukiwa kama team, kuna manager maneno ambaye wanamfahamu yupo kwenye muziki muda mrefu.
Okay.
Kuna Joe Makatunga, kuna Wakudabua, kuna Big Bang. Tuko wengi. Kuna timu kubwa tu ambao kwa asilimia kubwa tumekuja nayo, tunafanya nao kazi.
Mara mwisho kupigwa ilikuwa lini wewe?
Nimepigwa zamani sana. Wewe mkorofi sana. Sikutegemea kuniuliza swali kama hili. Nimeenjoy interview for well kabisa.
Au vipi?
Lakini mara ya mwisho manager wewe ndio uligombelea ugomvi eh? Nilipigwa na mama watoto.
Haya bwana. Brother Nay, mimi nikushukuru sana bwana. Karibu sana Ifakara, bila shaka tu wakazi wa huko wapi?
Mimi nashukuru sana, pia nashukuru kwa nafasi hii. Nimeenjoy. Nashukuru kwa taarifa kwa mashabiki wangu kwamba kuanzia leo tutakuwa na non-stop show mpaka siku ya Jumapili. Tukishamaliza Jumapili, nafikiri watu wa Ifakara, Kilombero, sehemu zingine za karibu, mjiandae, tutatangaza tarehe rasmi kabisa ya kuweka historia nyingine kubwa. Nasema mwanzo huu ambao nimeamua kufika ambako huwa tunashindwa kufika au ambako watu walikuwa hawafikiri kwamba tutafika, ndio mwanzo wa mwitikio mzuri na mkubwa ambao tuliupata mara ya kwanza Ifakara, utakaofanya wasanii wengine waje.
Okay.
Nawapenda sana watu, kaeni tayari, zichangeni.
Kina dada anasema namkubali sana Nay wa Mitego.
Bwana, nashukuru sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanajivunia kupendwa na wanawake kuliko msanii yeyote.
Mwingine anasema kwa nini anapenda sana wanavyosema ni wachane au ni watukane?
Nilikuwa nahitaji kuchaguliwa moja kati ya hivyo, lakini niliona kwamba la kuachana lilikuwa lina nguvu zaidi, ndio maana nikaanza kuachana.
Siku hizi mbili tatu labda ulishawahi kulia.
Kulia no, nilisikitika sana. Kulia bado.
Kulia. Mategemeo ya kuoa labda, maana nasikia cousin ukasema nitampiga punch cousin.
Swala la kuoa huwa nalifikiria hasa pale nilipoona kazi ameolewa kama masihara hivi. Nafikiria watoto wangu wanahitaji mama.
Okay.
Cause na watoto na tayari Mwenyezi Mungu anatujalia riziki. Nafikiri panapo majaliwa nikijipanga vizuri. Kuna vitu najua, kuoa sio kitu cha mchezo. Labda mimi niwaambie watu kitu kimoja. Kuoa sio kama kupiga penalti, unajua eh? Kila mtu anaweza kaenda akapiga, inafuatana hata ukikosa ukipata, lakini umepiga penalti, unajua. Ukikosea kuoa umekosea maisha yako. Yep.
Uchaguzi uliofanyika mwaka jana na ile mivutano ya wasanii kwa mwaka huu 2016 baada ya mambo kuisha haujakuathiri katika muziki wako?
Mimi nadhani labda kwangu ilikuwa ni faida kubwa kwa sababu imenifanya mashabiki wangu waniamini zaidi kwa kuwa mimi ni mtu mwenye msimamo na niko strong na ninajua nafanya nini, ila kwa wengine sijui.
Asante. Meneja na lolote lile?
Mimi sina lolote, nachoweza kusema tu kwamba watu wakae mkao wa kula kwa sababu tumejipanga. Timu 966 tuko vizuri. Sidhani kama kuna mtu atajutia kipato chake kuingia kwenye show yetu.
Au vipi?
Yeah, kwa hiyo wajipange tu, tumekuja vizuri. Tuna kila kitu.
Asante sana. Bwana piga story mtu mzima Nay wa Mitego, hii inaitwa Sayari Beat, hatari sana. Mimi ni Captain Mr. Sayari Beat. Nasikika kutokea hapa Ifakara mjini 89.5 dakika 38. Nitarejea hapa kwa mambo mengine kadha kadha. Kumbuka saa 7 kamili za mchana ndio mwisho, saa 3 mpaka saa 7. Masaa haya 4 dakika 240 tuna enjoy sana. Leo napiga story mtu mzima Nay wa Mitego. Mastori mengine kama haya, sauti zake hizi tasikiliza kwenye Top 20 Jumapili hapa hapa kupitia 89.5. Brother Nay wa Mitego, mimi nikushukuru sana.
Bwana, nashukuru sana watu wangu One Love, tunaianza safari, tukutane huko kitawaka. Love you all.
Au vipi? Haya, asante sana bwana.
Shukrani.